Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Na moja kati ya taarifa tulionayo ni kutokea Ikulu Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Julai 6 mwaka huu 2021 amezungumza kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amempongeza Rais Samia kwa kushika hatamu ya uongozi nchini na kumhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuleta maendeleo kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi. Katika mazungumzo hayo pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani amempongeza Rais Samia kwa hatua anazozichukua katika kukabiliana na ugonjwa wa korona nchini Tanzania, na Marekani ipo tayari kuisaidia serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Pia waziri huyo amepongeza jitihada za Rais Samia Suluhu katika kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na azma yake ya kukutana na kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Pia amepongeza uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na kuahidi kuwa hali hiyo imeivutia Marekani kushawishi wawekezaji wake kuja kuwekeza nchini. Katika taarifa hiyo ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Aniu, imebainisha kwamba kwa upande wake Rais Samia ameshukuru kwa pongezi na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na serikali ya Marekani kukuza uhusiano baina ya nchi hizi mbili katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Pia Rais Samia ametoa mwaliko kwa Rais wa Marekani kutembelea Tanzania ili kuzidi kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili. Naitwa Mika Ndaba na hii ni Ayo TV na millardayo.com.